Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024. Skuli ipo Bububu, ina mazingira mazuri na salama kwa ajili ya kusomea mtoto wako. Masomo yanayosomeshwa hisabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta, pamoja na kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaarifa zaidi. Masomo yote hayo yanasomeshwa na walimu waliobobea. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Wahi kujisajili, kwani skuli ina ofa kemkem kama vile ofa ya usajili kwa wanafunzi 20 wa mwanzo ni bure. Ofa nyingine, school bus pia ni bure kwa muda wa miezi 4 ya mwanzo tu. Kwa mawasiliano zaidi, simu namba 0777 00 33 00. Nyote munakaribishwa.
صلى عليك الله يا.
يقول الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. نسأل الله تعالى أن يجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. آمين آمين آمين. أيها الإخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. Enyi ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, awali kabisa na kuhusieni kumwogopa Allah kama vile ambavyo ninavyostahiki kuhusia nafsi yangu juu ya jambo hilo. Hadithuna alyawma insha Allah, mazungumzo yetu ya leo ya hutuba mbili, akipenda Allah aliyetukuka, an maarifati a'dai lislam, itahusiana na umuhimu wa Muislamu kujua maadui zake. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu, inna a'daa alislami, kwa hakika maadui wa Uislamu, adidatun, ni wengi mno, la tuhsa, hawadhibitiki, hawaidadiki. Wamo miongoni mwao wamedhihirisha uadui wao dhidi ya Uislamu na Waislamu, na wapo wengine wamo ndani ya mwili wa Waislamu, na hao ndio wabaya zaidi. Wahumul munafiqun, aadhana Allahu minan nifaqi wal munafiqin. Allah atulinde na unafiki na wanafiki, shari za wanafiki. Fa innahum, kwani wao, yudhhiruna alislama wal khairi, siku zote hudhihirisha Uislamu na kufanya baadhi ya matendo ya Waislamu na kwamba wao ni watu wa kheri. Wayubtinuna alkufra washar, na huficha ukafiri wao na shari kubwa ndani ya nyoyo zao. Inna a'daa alislami adidatun, hakika maadui wa Waislamu na Uislamu wenyewe ni wengi mno.
Wadhalika, na jambo hili limepatikana mundhu qadimi zaman, tangu zama za zamani sana, zama za kale, uliposhushwa mfumo huu, mfumo wa Uislamu, na kwamba Allah akatangaza yeye ndo pekee mfumo huu anauridhia kwa kusema inna dina inda Allahi lislami, Islam, hakika ya dini, mfumo wa maisha anauridhia Allah na kuupenda ni Uislamu. Halafu akaja akasema waman yabtaghi ghaira lislami dina, na mtu yoyote, kiumbe yoyote, jinnan kana au insa, awe jini au mwanadamu, atakayechagua na kupenda utaratibu wa maisha yake usiokuwa Uislamu, falan yuqbala minhu. Jambo la kwanza, utaratibu huu Allah haukubali, hamkubali Allah mtu au jini kuishi kwenye utaratibu usiokuwa Uislamu. Wa huwa fil akhirati min alkhasirin, na yeye akikutana na Mola wake atakuwa ni mwenye kula hasara mno. Waqala aidan, na Allah akasema tena katika kuelezea juu ya mfumo huu, alyauma, leo hii, akmaltu lakum dinakum, nimekamilisha kwa ajili yenu mfumo wa maisha, wa atmamtu alaikum ni'mati, na nimetimiliza kamil kamil juu yenu neema zangu, waraditu, na nimeridhia na ntaridhia, lakum, kwa ajili yenu, alislama, huu Uislamu, dina, iwe ndo mfumo wenu wa maisha. Tangu siku alipouridhia Allah mfumo huu ulipata maadui wengi mno. Mitume wote wamekabiliana na upinzani mkubwa katika kuutandaza mfumo huu unaoridhiwa na Allah. Wa fi zamanina hadha, na katika zama zetu hizi, tanawaat wa tafarraat al-a'da'u, maadui wanakuja aina kwa aina, namna tofauti, na wamekuwa na matawi mengi. Qala Allahu ta'ala, Allah anasema wala yazaluna, na kamwe ewe Muhammadi, enyi maswahaba, enyi watu wa Islamu, enyi Wazanzibari, wala yazaluna rabbukum, mola wenu, yaqulu lhaq, anasema kweli. Enyi Wazanzibari, wala yazaluna, na kamwe hawatoacha kuwa hawa makafiri, yuqatilunakum, wanapambana nanyi tena kila dakika, kwa kila saa, hawalali, wanapambana na nyinyi kutokana na nini? Hata mpaka pale ambapo yarudukum, watakapoweza kukurejesheni nyinyi, an, mkaepukana, dinikum, na dini yenu, inistatau, kama wataweza hilo wanalitamania mno. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu, min jumlati qitalihim minna au lana, miongoni mwa jumla ya vita wanavyoviendeleza kwa spidi kubwa dhidi yetu sisi Waislamu, inshauhumul madaris, kuanzisha vituo vya kielimu, mashule mbalimbali, yuallimuna sigharana, ndani ya vituo hivyo vya kielimu wanawafundisha watoto wetu tuliowapeleka sisi wenyewe kwa mikono yetu, usula dinihim min aithu la tash'urun, wanawafundisha misingi ya dini yao, dini asiyoiridhia Allah, dini ya ukafiri. Min aithu la tash'urun, kwa bahati mbaya, katika hali ambayo hamuhisi, hamujui, pengine kwa kutoutambua vyema huo Uislamu na neema yake na kheri yake, na kujua ukafiri na madhara yake na shari yake.
Min aithu la tashurun, katika hali ambayo nyinyi hamuhisi kabisa. Inshauhumul madaris, kuanzisha kwao vituo vya kielimu, fi biladi lmuslimina, katika miji ya Kiislamu. Yuallimunahum, wanawafundisha humo ndani watu, sigharana, watoto wetu wadogo maskini ambao hawana tatizo, wamezaliwa wazuri mno, wanawafundisha usula dinihim, misingi ya dini yao. Min aithu la tashurun, katika hali ambayo hatutambui. Wa fi jihatin ukhra, na kwa upande mwingine tukibadilisha kidogo, ajaban, ajabu iliyoje, lihaulai lmuslimin, kwa watu waitwao Waislamu. Kuna maajabu makubwa, na haya maajabu inaonekana wazi, nikiyatamka mnaweza kufasiri nini tatizo, lakini kwa kiasi kikubwa sana ni kutoujua Uislamu, na kutoujua kwetu Uislamu kwa uhakika wake, hatukujua kuthamini Uislamu na dini yetu, tukashikamana nayo kwa kawaida vile inavyotakikana. Ajaban lihaulai lmuslimin, ajabu iliyoje kwa Waislamu hawa, wana maajabu makubwa. Wao yasniduna tarbiyata auladihim, wanaegemeza malezi ya watoto wao, tena sighara, waliokuwa wadogo, ala man laisa minhum, kwa watu ambao hawamo katika wao. Wana ngozi, wana miguu, wana mikono kama wao, lakini walioyadhamiria ndani ya nyoyo zao ni makubwa mno dhidi ya hawa Waislamu. Madha yarju labu lmuslim, anatarajia nini baba wa Kiislamu kumpeleka mtoto wake? Anampeleka hatua kwa hatua, anajaza fomu ya kumuunganisha na masomo hayo kwa mkono wake, ananunua kwa fedha yake aliyokadiriwa na Allah akapewa, analipa malipo makubwa mno kwa ajili ya kufundishwa mtoto wake ukafiri. Kaifa tadau hadhihi almas'aliya, vipi utaweka majukumu haya, hadhihi almasuliya alazima, majukumu haya yaliyokuwa makubwa, ila alkufar, kwa watu waitwao makafiri. Ayuha almuslimun, unawekaje mtoto wako, unamwekaje ndani ya mikono ya kafiri? Akufundishie nini mwanao? Unamkusudia we nani baadaye mwanao? Nini hatima yake? Ayuha almuslimun, qala Allahu taala, anasema Allah aliyetukuka, yule mtoto wako ujue unapomzaa anakuwa hali gani. Mola wetu anatufahamisha katika Suratu Rum aya nambari 32, fitrat Allah, uo Uislamu huo ndio maumbile ya Allah, allati, maumbile ambayo fatara nnasa alaiha, kawaumbia watu maumbile hayo ya Uislamu. Mtoto anakuja anazaliwa, hana doa lolote ndani ya moyo wake, ni Muislamu kamili. Fitrat Allah. Unakwenda kumdanis, kumchafua moyo wake kwa kumpa mlezi mbaya. Fitrat Allah, Uislamu ndio maumbile ya Allah, allati, maumbile ambayo fatara nnasa alaiha, Allah kawaumbia watu hayo. La tabdila li khalqi llahi, hutopata kamwe mabadiliko ya maumbile ya Allah. Naam, kila anayezaliwa anazaliwa katika Uislamu, kama jaa fil hadithi rasul, kama jaa fi hadithi rasuli, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume, alladhi, hadithi ambao rawahu al-Bukhari wa Muslim, kaipokea Imam Bukhari na Muslim. Yakulu al-Habibu al-Mustafa, anasema kipenzi wa Allah, kullu mauludin, kila anayezaliwa, yuladu ala alfitra, anazaliwa katika kuuelewa Uislamu, moyo wake ni mweupe. Tatizo fa abawahu, wazazi wawili, baba na mama, au walezi hawa wao wenyewe wana hiari Kama ambavyo hiari hii tunavyoichukua vibaya. Wao an yuhawidanihi, wanaweza kumfanya mtoto wao akawa na itikadi ya Kiyahudi automatically, akawa ni Myahudi kwa mujibu wa itikadi yake, akhlaki zake na kila kitu chake. Au yunasiranihi, au wanaweza kumfanya akawa Mkristo, akawa Mkristo total, aqidatan wa akhlaqan, yani kiitikadi na kitabia vile vile. Au yumajisanihi, au akamfanya kuwa majusi na dini ya kimajusi. Haya ni madhara au ni matokeo ya malezi ya wazazi wawili. Unapompeleka kwenye shule za kikafiri, na hata hili jina hili kuwaita makafiri, wanajitahidi sana, wanapapatua sana, hawataki kuitwa makafiri. Na katika jambo ambalo wanafanya katika ila zao katika maeneo yetu, wanataka wawaaminishe Waislamu kwamba hakuna tatizo baina ya dini ya Kiislamu na dini yao. Katu shatana, iko mbali mno. Tofauti ipo, tofauti ya dini ambayo Allah muumba mbingu na ardhi anasema nimeiridhia, na dini ya mtu ambaye ameghadhibikiwa. Shatana, iko mbali mno. Lakini wale dhuafaul maarifa wal ilm, walio na udhaifu wa elimu, wanaanza kusema sasa, unasikia Waislamu maskini, kumbe hakuna tatizo kule, ndio yale yale yaliyoko kwenye Uislamu kadha kadha. Hivi ndivyo juhudi wanavyofanya kutuonyesha, wanataka tukinai kwamba dini yao na Uislamu inakubalika, yani ni kitu kimoja. Hakuna hilo, hakuna. Na jina hatuna la kuwaita jengine Mayahudi na Manaswara ila makafiri. Ndivyo alivyowanadia Allah. Qul, sema Muhammadi, uambie, ya ayyuhal kafiruna, enyi makafiri. Allah hakuona kinyaa kuwaita makafiri hadi wahame huko, watabadilisha jina kama atakavyobadilisha dini. Wayaqulu Allahu tabaraka wa taala, na Allah anasema fi hadithi alqudusi aljalil, kwenye hadithi alqudusi, maneno yasiyo katika Qur'an. Madha yaqulu Allahu, anasema nini Allah? Yaqulu inni, hakika mimi Mola wenu, khalaqtu ibadi, nimewaumba waja wangu, hunafaa, katika hali ya kupwekesha, hunafaa, katika hali ya tauhidi, hunafaa, katika hali ya Uislamu. Lakini wapi? Fajtalatuhum shayatinu, wakapotezwa. Sarrafathum shayatin, mashetani waliwageuza yale maumbile yao ya asili. Uelewe wewe na mimi tulipozaliwa ni Waislamu safi kabisa, na ndiyo maana kijana anapokufa chini ya umri wa baligh, huyo ni mtu wa peponi, kwa sababu ana maumbile ya Kiislamu. Hunafa fajtalatuhum shayatin, mashetani wa kibinadamu, mashetani wa kijini wakawapoteza bwana. Faamaratuhum, wakawaamrisha an yuarimu, waaramishe ma ahalaltu lahunna, au kama jaa fi lhadithi alqudusi, wakawaamrisha waaramishe yale ambayo nimekuja kuyahalalisha. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazima li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillahi nahmaduhu subhanahu wa huwa lil amri ahlun wa nashkuruhu wa huwa ala kulli shay'in qadir wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Nashhadu annahu qad ballagha ar-risala wa nasaha al-umma wa ma'a adh-dhulma wa jahada fi llahi haqqa jihadi hatta atahu al-maut. Fasalla Allahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ayuha al-abu al-muslim, ewe baba Muislamu, Atarda an takuna shaitan? Je, unaridhia wewe uwe ndio shaitani wa mtoto wako assaghir, aliye mdogo? Maana yake wewe umekuwa ndio nyenzo ya kupotoka kwake. Unaridhia hivyo? Fanya maamuzi ya kweli, usije ukampelekapo mwanao kwenye nasar au shule za kikafiri, utakuja kujuta mbele ya Allah. Allah hatoridhia kuchafuliwa moyo wa kiumbe wake aliyemleta duniani akiwa msafi. Haridhii kamwe. Sababu za kupotoka kwake zitaangaliwa, na wewe ukiwa ndiyo chanzo cha kupotoka kwake, swala zako, funga zako, ibada zako hazikusaidii kitu. Usijaribu kutumia gharama kubwa ambayo itakuwa mwisho wake wabalun alaik. Yaqulu Allahu ta'ala, ha antum, enyi nyinyi, ulai, hawa watu, tuibunahum, mnawapenda sana eh? Allah kama kwamba anataka kuzungumza kwa kunong'ona na waumini, anataka kutuambia kilichomo ndani ya dhamira zao. Ha antum ulai, enyi nyinyi waumini, hawa watu hawa, tuibunahum, mnawapenda sana eh? Basi nakupeni siri moja, hata muoni wanachekelea kwenu, hata muoni wanakupeni misaada, hakuna kabisa kitu cha furaha na uhusiano wenu nyinyi wa kiimani. Wala yuibunakum, wala wao hawakupendeni hata kidogo. Bahati mbaya nyinyi mnapeleka mapenzi kwa watu hao, na huku mnadai watuminuna bilkitabi kulli, na nyinyi mnaamini yaliyoletwa katika vitabu vyote na yaliyomo kwenye Qur'ani yote, Qur'ani ambayo inakukatazeni kuwafanya marafiki, na wao hawaamini kitabu chenu hiki, mnajisumbua bure. Hawana mpango na Uislamu, hawana mpango na Waislamu, hawana mpango na jamii yoyote ya Kiislamu na staarabu. Watuminuna bilkitabi kulli, na nyinyi ndo mnaamini yaliyomo ndani ya kitabu yote na mnaviamini vitabu vyote. Hiyo ni katika msingi wa imani. Nikwambieni kitu, wa idha laqukum, na pale ambapo wanakutana nanyi, qalu amanna, husema tumeamin, tuko pamoja nanyi, tunataka kuondosha umaskini na ufakiri, lazima lazima tutafanya hivi na kadhaa. Lakini wa idha khalau, wakisha kaa pembeni, addu alaikumul anamila minal ghaidhi, wanauma atraf asabiahum, yani ncha za vidole vyao. Kwa nini hawaingii wote watu wa Nungwi kwenye ukafiri hawa? Wakikutana huko wanaumia sana, wanatamani wadu lau takfuruna kama kafaru, wanatamani mno, na juhudi wanafanya siku moja misikiti yote isipate watu na wote wapatikane kanisani. Hicho wanakitamani. Man qala hadha, nani aliyesema maneno haya? Huwa alkhaliqul ins wal jin, ndiyo muumba wa binadamu na jini, ndio anayethibitisha hilo. Wa idha khalau addu alaykumul anamila min alghaidh, nao wanapokuwa faragha wanauma vidole vyao, ncha za vidole vyao, kwa kuonyesha huzuni na makasiriko na ghadhab, kwa kuwa hatui makafiri. Qul, waambie Muhammadi, mutu bighaidhikum, basi kufeni kwa chuki zenu. Inna Allaha, hakika ya Allah, alimun bidhati suduri, anayajua vyema yaliyomo ndani ndani ya vifua vyao. Jambo jingine hamulijui nyinyi Waislamu, Allah anatuambia in tamsaskum hasanatun, mkiguswa na kheri moja, mkipata utulivu, mkidhibiti watoto wenu kwenye madaris na misikiti, tasahum, inawakera kheri hiyo. Mkiwa kwenye amani inawakera, wanatamani muwane tu. In tamsaskum hasanatun, endapo mtapatwa na kheri moja tu ya aina moja, tasuuhum, inawakera, tena inawakera hiyo. Jamani, sipati tafsiri nyingine kwa uchache wa maarifa yangu, ila haya maneno ninavyoyafasiri ndivyo ninavyoyafahamu. Intamsaskum hasanatun, mkiguswa watu wa Nungwi na kheri moja tu, pengine amani iyo, tasuuhum, Wakristo, Mayahudi, wanafiki na wengineo, tasuuhum, inawakera. Wa in tusibukum musiba, sasa yende yende mpate musiba. Sasa kuje maradhi jimbo la Nungwi, yaje maradhi Zanzibar, yawakumbe, papatikane maajali mengi. Yafrahu biha, jambo hilo wanalifurahia sana, wanalifurahia sana. Mkiona anakuja na misaada makafiri kwa sababu mmepatwa na mabalaa, elewa misaada hiyo ina jambo. Wa in tasbiru, lakini kama mtavumilia kwenye dini yenu, watattaku, na muogope kutoka kwenye Uislamu, fa inna dhalika min azmi al-umur, hayo ndio jambo ambalo la kuazimiwa na watu Waislamu. Ayuha al-ikhwatu al-a'izza, enyi mabwana watukufu wa Kiislamu, makafiri katika ndani ya vijiji vyetu wanatembea vifua mbele. Hivi miji inayokaliwa na Waislamu kama hawa, kama kweli ni Waislamu wanautambua Uislamu wao, kafiri anathubutu thubutu vipi kukugongea mlango ukitoka kwambie muamini Yesu upate kuokolewa? Anathubutu vipi? Ni dhahiri kwamba Uislamu watu wanashikamana na mambo mengine, maadui walio wao hawawajui. Allah hatabeba lawama, ndani ya kitabu chake anatahadharisha sana, Mtume ametahadharisha sana na watu hawa. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, Allah tujalie miongoni mwa hao tunufaike na ujumbe unaokuja. La tattakhidhu alyahuda wan nasara awliya, msiwafanye mayahudi na manaswara vipenzi. Ba'dhum awliya'u ba'd, wao kwa wao ni marafiki. Uyahudi, yahudiyan wa nasraniyan, kuna tofauti kubwa sana, lakini katika jambo la kupambana na Muislamu pako mahala wanashikamana na wako tayari kukubaliana na kutanazal, kujishusha baadhi ya misimamo, wanamwangalia adui yao mkubwa, naye ni Uislamu. Waman la tattakhidhu alyahuda wan-nasara awliya min duni almu'minin wa man yaf'al dhalika, na atakayefanya hivyo katika Qur'an Surat Al-Imran, falaisa min Allahi fi shay'in, hana kwa Allah chochote. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu, inaonekana kwamba tumeregea mno na tumefanya makosa makubwa. Turejee kwa Allah pale tulipomilikisha ardhi zetu wakajenga makanisa. Sasa tutubu tu, lakini madhambi tumefanya makosa. Ndio haya matukio yake mnayoyaona, kila nyumba ya Muislamu anagongewa mtu, watu wamekuja kuvamia. Kwa taarifa zenu, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim wa tub alayna innaka anta at-tawwabur rahim waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala al-qaumil kafirin. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقم الصلاة.
Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024. Skuli ipo Bububu, ina mazingira mazuri na salama kwa ajili ya kusomea mtoto wako. Masomo yanayosomeshwa hisabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta, pamoja na kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaarifa zaidi. Masomo yote hayo yanasomeshwa na walimu waliobobea. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Wahi kujisajili, kwani skuli ina ofa kemkem kama vile ofa ya usajili kwa wanafunzi 20 wa mwanzo ni bure. Ofa nyingine, school bus pia ni bure kwa muda wa miezi 4 ya mwanzo tu. Kwa mawasiliano zaidi, simu namba 0777 00 33 00. Nyote munakaribishwa.
صلى عليك الله.